Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao umechezwa hii leo, ni kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya FC Bravos do Maquis kutoka pale nchini Angola, mchezo ambao umechezwa katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium nchini Tanzania. Lakini kumbuka Simba Sports Club ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ama goli 1 kwa mtungi, goli likifungwa na Jean Charles Ahoua dakika 28 ya mchezo kwa mkwaju wa penalty ambao aliweza kuwafungia kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka mchezo huu umechezwa majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kilianza hii leo alikuwa Musa Pimpin Kamara golini, lakini namba 2 alicheza Shomari Kapombe, 3 alicheza Mohamed Hussein team captain, 4 alikuwa Hamza, 5 alikuwa Shemalon, 6 alikuwa Ngoma, 7 alikuwa Chasambi, 8 alikuwa Kejefa, 9 alikuwa Mukwala, 10 alikuwa Ahoua, 11 alicheza Kibu Dennis Prosper. Na kumbuka Simba Sports Club hapo katika kundi A ambapo katika kundi A ambalo yupo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, katika kundi hilo ambalo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba yupo akiwa amecheza mechi moja akiwa na pointi 3, lakini namba ya pili yupo Constantine ambaye yeye naye amecheza mechi moja akiwa na alama zake 3. CX Sfaxien ambaye yeye amepoteza mchezo hii leo, lakini FC Bravos nao ambao leo wamecheza mchezo wa hii leo. Lakini kumbuka FC Sfaxien na Constantine wamecheza pia hii leo, ambapo Constantine ameweza kumnyuka CS Sfaxien goli 1-0. Hivyo Simba Sports Club dhidi ya Constantine ni ambao wanaongoza kundi hili ambalo ni kundi A, ambapo yuko Simba Sports Club, Constantine yuko VX Sfaxien, yuko na FC Bravos ambaye amecheza hii leo na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini moja kati ya tukio ambalo pia limeteke headline sana ni kuonekana uwanjani Bernard Morrison ambaye huyu amekuwa ni mchezaji wa Simba pamoja na klabu ya Young Africans, ambapo leo alikuwa hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo yeye akasema kwamba yeye ni mchezaji wa Simba Queens na alikuja kuangalia mechi na ameridhishwa sana na viwango vya wachezaji akiwemo Musa Pimpin Kamara, golikipa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mpaka mchezo unamalizika, kwa mujibu wa SofaScore, golikipa wa Simba Musa Pimpin Kamara amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo wa hii leo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravos. Lakini pia baada ya mchezo kuweza kumalizika na Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravos kutoka kule nchini Angola. Sasa meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans Ali Shaban Kamwe, yeye aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ni upepo mbaya tu, ila quality ya wachezaji wetu haiwezi kufananishwa na wavunja kuni wengine. Imagine Djigui Diarra wetu alishawahi kudaka penalti kwenye mchezo wetu wa fainali huku mabomu yakipigwa uwanjani. Patapambazuka tu wananchi na furaha yetu itarudi inshallah. Aliweza kuandika hivyo Ali Shaban Kamwe, na akionyesha moja kati ya penalti ambayo Djigui Diarra aliweza kuidaka, na hii nadhani inakwenda kuwa dongo moja kwa moja kwa Musa Pimpin Kamara ambaye hii leo ameweza kudaka mkwaju wa penalti ambao waliupata FC Bravos, lakini Musa Pimpin Kamara akasimama imara na kuweza kuidaka na kudaka mkwaju huo wa penalti. Lakini nikukumbushe tu kwa takwimu mechi 5 za mwisho ambazo Simba Sports Club aliweza kucheza kwa maana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kabla ya kwenda kushiriki kimataifa, ambapo hii leo alikutana na FC Bravos. Tunaanzia kwenye mchezo kati ya Pamba dhidi ya Simba. Pamba akiwa iko nyumbani, Simba alibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini ya Simba dhidi ya KMC, Simba akiwa katika uwanja wa nyumbani, Simba aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Mashujaa dhidi ya Simba, Mashujaa akiwa iko nyumbani, Simba aliibuka na ushindi wa goli 1-0. Simba dhidi ya Namungo, Simba aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 akiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Tanzania Prisons dhidi ya Simba, Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Nakumbuka Tanzania Prisons alikuwa yuko nyumbani. Lakini nikukumbushe pia kwa upande FC Bravos kabla ya kuweza kucheza hii leo katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na wao mechi 5 za mwisho ambazo walicheza wakiwa kule nyumbani kwao kwa maana ya ligi ya kule nchini Angola. Mechi ya kwanza ambayo nakukumbusha ni dhidi FC Bravos dhidi ya Liporo, FC Bravos akiwa yuko nyumbani. Mechi iliweza kumalizika kwa FC Bravos kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Sagrada dhidi ya FC Bravos, mechi ilimalizika kwa nunge nunge kwa maana 0-0. Lakini Inter Club dhidi ya FC Bravos, Inter Club alimnyuka FC Bravos Magoli 3-1. FC Bravos dhidi ya Runda Sul, mechi ilimalizika kwa bila kufungana kwa timu hizi zote mbili. Lobito dhidi ya FC Bravos, mechi ilimalizika kwa bila kufungana kwa hizi timu zote mbili, na FC Bravos mpaka anakwenda kukutana na Simba hii leo alikuwa amevuna alama 6 katika mechi 5 za mwisho ambazo alicheza katika ligi kuu pale nchini Angola. Sasa unamwona wapi mnyama kuendelea kushiriki mashindano ya kimataifa kwa maana katika kombe la shirikisho barani Afrika, na huku wao wakijinasibu kwamba leo kikubwa ilikuwa ni alama 3, sio performance. Kikubwa ilikuwa ni alama 3 na kwenda kwenye hatua inayofuata. Kumbuka leo mnyama alikuwa yuko nyumbani, na unamwona wapi mnyama kwenda kufuzu katika mashindano ya kimataifa kwa maana katika kombe la shirikisho barani Afrika, yeye akiwa ndiye mwakilishi pekee kutoka Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini katika kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo jana Young Africans aliweza kudundwa magoli 2-0, na yeye pia akiwa ni mwakilishi pekee wa kimataifa kwa maana katika klabu bingwa barani Afrika. Unaona wapi wawakilishi hawa wote wawili wakiendelea kuwakilisha taifa kimataifa? See you next time.